Welcome to another episode of Stories of My Life. Na leo ni story nyingine mwecheche, story nyingine moto mbaya. So leo manze nataka tuwachapie story fulani manze, venye karibu karibu kidogo hivi nioane na mzungu. Mzungu ni wapi? Utajua kwenye story. Just make sure umepiga subscription, umesubscribe, umelike, umeshare, umeambia mbogi yako about Jack Mkuru Gen-Zii, au sio? Alright, let's get into it. Mwaka ni 2023, location Mombasa, Diani, Ukunda. Oh, if you know the place, Florida, Kenya, ni hiyo place mtu yangu. Okay, right now 2023 was a very good year to me personally manze. Hey, hiyo mwaka ilikuwa imenikubali mbani. Kama ni I think nilikuwa na madoo, nilikuwa na pesa yangu, nilifanya fanya kazi yangu polite pale. So nikaona the best place ya kufanya ni kwenda wapi? Mombasa manze, yani niangalie angalie mandhari ya huku inakaaje. Huko nione kama naweza pata kani kutafuta kazi karibu na beach manze, nikuwe mwenyeji wa wapi? Wa Mombasa, Diani. Now, 2023, after everything that happened, nikaamua acha nichukue gari pale haraka fasta Tekengori wapi? Kisumu. Kisumu saa 10 sharp nilikuwa nishatoka pale Kisumu na login wapi? Mombasa mwambao tuwasija. Inakuwa around 12 hour thing. By saa 1 nilikuwa nimeland pale Mombasa Mwembe Tayari. Basi tumefika pale, nishachukua mizigo yangu polite na alight bila haraka. Nafaa kufika mpaka Likoni. After Likoni tunapanda wapi? Tunapanda inaitwaje? Yaitwaje? Hizi ndio tunapandaka. Tunapanda ferry to the other side of Likoni pale. Haraka fasta unaingia kwa nini? Unaingia kwa gari. Gari mpaka wapi? Ukunda Diani. Nalipa do yako haraka fasta mpaka Diani. Gari mbio mbio mbio. Tuko Ukunda. Ukunda nilikuwa nashuka place fulani inaitwa Tiwi. So I was going to my aunt manze, my aunt pale, Aunt Chebet. Nimekaa nimefika pale akaniambia, "Ah, kijana yuko wapi?" Nikamwambia, "Ah, mama, mimi niko karibu kufika." Juu nishaanza ninamwambia niko karibu kufika juu nimeweka Google Map. Nisipite hiyo, ameniambia shuka Tiwi Girls. So nikaweka mark Tiwi Girls. So nikamwambia, "Ah, in the next 10 minutes niko Tiwi Girls." Haraka faster. 10 minutes napita pale nashuka Tiwi Girls. Na ananikujia hapo kwenye kwa nini kando barabara, nikuvuka barabara tuko place anakaa karibu na Tiwi Girls hapo nimeingia. Kaniambia, "Okay, karibu, been long time manze, how have you been? Mama ako aje? Mandugu zako je? Dada zako, mabeshte ni nini?" So ya venye family culture kwa family moment. Nikazoea watoto wake pale sasa sijui ndawaita, yeah, my cousins pale sasa tukazoea bado ni wadogo wadogo pale. Tukapiga mastori, kijana wa bara amefika mtaani Mombasa, lazima ujifanye unajua Kiswahili. Ah, kwaje waambaje, wasemaje, nini nini nini. Oh, dada, kaka. Waelewa vitu za Kiswahili, vitu wa Waswahili hayo. Haya. So manze nikakaa pale, Antango, I remember alikuwa anafanya kazi kwa hizo beach resorts. Yeye alikuwa anafanya kazi ya usafi pale after hizo ma Airbnb, after mtu amekuja mzungu amekaa akamaliza kazi zao hapo, anaingia pale anafanya usafi haraka faster, anakanja mado zake. So I think nimekaa kwa nyumba nikasema, ah, acha nifike pale town niangalie kuna nini. What does Ukunda has to offer for a guy like me? Na login pale Ukunda ni nini, nampigia auntie, uko wapi? Niko some place. Okay, panda tuk tuk kuja this place wanipata. Sema, ah, why not? Nikafika hapo, kaambia naweza kusaidia aje, tukafanya, na remember tukafanya usafi kwa one of the Airbnbs kale. Usafi almost 10 houses. Juu hazikuwa machafu sana. So tukafanya usafi ni nini, mapicha tu, kupiga mapicha kila barabara, ni picha tu kuwashtua pale. Hey guys, ndio ya the Airbnb hata mimi silipii. Pressure, pressure, mapicha, mavideo, manini. Tukamaliza kazi mapema, tukarudi kwa nyumba. Ndiye sasa akaniambia kwa tuktuk, akaniambia, "Manze, ukipata time za mingi unaingia beach, mimi nafanya huko, unaingia tu free, unaenda mpaka kwa beach, unaangalia nini unafanya huko, unatembea, unapiga picha zako, usiogope, feel free, feel at home. Uko na mimi, I'm the bazoo, so I got you." Sema fit, fine. The next day ameingia wera, mimi nani masaa zake tu, nikasema acha niingie kwenye beach pale. Naingia beach pale, Picha manini, lazima uchafuke Mombasa mazee, cause nani anafika Mombasa rahisi rahisi? Nani? Niambie kama umefika Mombasa wewe, eh? So, au kwanza ukuachana Mombasa, sasa tuko Ukunda, Kwale County, Diani kwenyewe, unasikia tu Diani, Florida yenyewe ya Kenya. So wadau, nikafika pale beach politely, kutembea na maji madafu. Nilikuwa nimesikia madafu sana maji, madafu madafu madafu. Ah, maji madafu, maji ambayo maji madafu sana. Ah, let me try it. Kapiga madafu yangu siku ya kwanza ni nini polite haraka faster, kamaliza shughuli nikarudi mtaa. So I think ilibaki 2 days na nafaa kurudi Kisumu. Kisumu dal. 2 days nirudi. So the last day nika log in pale beach nikasema manze, hey, let me go enjoy the ride manze, the breeze, the last breeze of the place, like the person I am, nianza kuwa ni ngozi imeanza kukubali, manze imeanza kuwa shining brown, shining black, oh, black, yeah. So the last day nikafika pale beach nikasema, ah, acha tu leo nitakuwa natembea tu manze. Nikapiga luku yangu polite manze, ka stretcher inatoa ma biceps, ma abs imetoka, na ka short, na ka slides, na kofia tu the same way nimekaa hivi nimeangalia wapi nyuma, na ka shades, ah, kijani wa coast na chafua mbaya. Ah, nikaenda pale nikasema acha nitembee. Kisha ukifika beach pale una make sure umetembea na slides kwa mguu, like kwa mkono. Sasa nikabeba slides zangu kwa mkono, simu on this side, nikaingiza kwa mfuko yangu, mfuko ilikuwa na ka ring, so ingiza mfuko kwa ring, nikafunga. Sasa natembea tu nikuangalia tu watu tu, eh. Aya, lakini mtu yangu, ah, Mombasa utashangaa. Unapata kijana mdogo hivi ako na mzee mshosho mzungu, mshika tu mkono tu, ah, kutembea tu mazee. Ah, I'm like, yo guys, kwani kitu ni real? You guys mnadate wazungu wamezeeka na msemi? Hii ni siri gani? Hii ni siri gani guys? Kidogo kidogo unasonga mbele, msichana mdogo na baba mzee mzungu tu, ni kupapasana tu, yaani mapenzi tu ya ushera ushera, ah, kuenjoy tu, kuenjoy tu. Sema ah, okay, ni sawa, it is what it is, hiyo ni their own thing. Nikasema let me tembea ndani ya maji, so nikutembea ndani ya maji tu polite. Ni video tu guys, up in Mombasa, last time in Mombasa guys, I'm gonna meet Mombasa. Woo! Nasonga mbele nikasema acha niende nikae polite mahali mahali. Alo, nikatulia kidogo kidogo, naona manzi wazungu fulani wanakaa hivi, wanakaa na ball, kuna place wametengeneza ya volleyball, hii side wametengeneza ya wametaka kucheza football hapa. Ukisikia beach football, kama umesikia beach ball, beach ball manzi ni football fulani inacheza hapo karibu ya kando ya beach, na unaona tu breeze ya lake, breeze ya ocean pale. So nikasema acha nijiseti hapa nione if I can join them in a few times ama in a few minutes to come, because why not? I want to try it out before I leave back to Kisumu. Alright. Beach ball wakama wakaanza kucheza ball. So they were wazungu watatu wanaume na wazungu wanne wanawake wamekaa hii side. Then wanaume wanacheza ball. So walikam na watu weusi wangapi? Watu weusi wawili I think wanafanya kwa hiyo hoteli ya wazungu hapo, right? So ni wakacheza cheza ball ya mimi ni sana nikasema karibu I'm curious na kuona vile wazungu wanachezanga ball live live. Kasonga karibu kidogo kidogo kapiga ball, ball yatoka nje yakuja tu kwa mguu yangu direct. Najua this is the right moment ya kuingia kwa mguu yao guys. Ah, mimi ni nani? Kawa share the skills like the baller ya manze, kupepeta pepeta, jamii ni baller. Kupepeta peta kidogo kidogo na pepeta na pepeta na pepeta na pepeta, nikawapigia pass. Nikasema, yo, come near. So you can play football like that? So are you a football player? Nikamwambia, yeah, I'm a football player, but I play locally. Nikasema, okay, can you join us? Nikasema, why not? Let me join you guys. Tukaingia pale mazee, tukakuwa wazungu, nikapewa wazungu wawili na mimi. Then hao dark wawili wakapewa mzungu mmoja. So wazungu wawili plus me against the dark boys wawili plus mzungu mmoja. Cheza ball kukaranga ball, kucheza ball kukaranga ball, kuchedanga kuchedanga. Ndio postia video hapo. Kwani nini?
Calm, banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war, you could.
Penye mademo wanne wamekaa, wakaturudisha ball nyuma. All this time guys, sikujua there's a guy, there's a woman filming me. He was videographing me. Kidogo kidogo na tu mapicha tu zinatembea tena, sikujua ni mimi napiga. By the way, I never knew about that. So ball si tukachoka kidogo, tukasema acha tutulie kidogo, hata tujuane. So wako like, hey yo, what's your name? Niko like, ah, my name is Jack Mkuru Gen-Zii. Kwa hiyo ni jina kuficha guys, I'm proud.
Oh, so you're Jack. Okay, where are you from? Kamba mimi, I'm from Kisumu, the lakeside. I just came here for some tour. You know what I mean? Yeah, you know what I mean. Kidogo kidogo tunapiga story, akaniambia, "What's your name?" I can't even remember the names. But a lady comes in speaking English, akaniambia, but ni English ya Spanish. So these wazungus were from Spain. Literally they were from Spain. But they were a bunch of friends. So this lady comes and ananiambia, "Hey, what is your name?" Kaambia, "My name is Jack. What's up?" Kaniambia, "Okay, there's a friend of mine who love to speak to you, but she can't speak English. She only speaks Spanish." Nikamwambia, "How will we even communicate?" Akanambia, "I will the translator." Nikasema, "All right, where is she? Nionyeshe huyo mzungu ni nani anitaka. Fine kesho." Kidogo kidogo tukasonga kando. Ah, mzungu mwenyewe mtoto mdogo, mtoto mzuri, mtoto si mzee guys.
Yo.
Mtoto mdogo tena, mtoto yo, mtoto mzuri, mtoto beautiful, mtoto maziwa guys. Taweka picha hapo kwani kesho. Anakaa hivyo kidogo kidogo. Ananisalamia kwa anajua hello, like hello, hello with Spanish, hello. Nikamwambia, "Hey, what's up?" So ndio anaambia beshte yake, "Ask him what's his name." Anambia, anauliza ati, "My friend is asking what's your name." Nikamwambia, "Tell her to call me Jack. My name is Jack." Ah, akamwambia Kispanish, "Hello, hello Jack. Hello. Oh, so his name is Jack. Okay. Tell him he's strong, he looks good, he has got good body." Na anaambia, "My friend is telling me to tell you that you have a good body shape, you have a good body, you have good, good abs, you look strong." Kaambia, "Yeah, I'm a strong guy. You know what I mean? I'm balling." Akasema, "Okay." Aina. Then kidogo kidogo akanisongea. The mzungu amenikrashia akanisongea, akanishika. Guys, video mtaona. Akanishika hii side hivi. Na akasema kizungu fulani, kizungu tu like "I love you." Hiyo. Ay, mimi, hey, guys, ooh, John anatulii sasa. John atulii. If you know John. John amesema nani anatupenda huyo? Nani anatupenda huyo? Nani anataka kutupenda huyo? Na si mtu mweusi. Mtu anatumia visa na passport kuja na anataka kupenda. Nika, ah, tulia John, tulia. I got you. Tulia, tulia. So akanishika pale, then the crowd akaanza kusema, "Jack, Laura loves you."
Laura, Laura, Laura.
Oh, sijaambia jina yake alikuwa anaitwa Laura. Oh, Laura, Laura Love. Ukipela IG utampata. Akasema, "Laura loves you." Eh, wakaanza kuongea ma Kispanish, ele cachete, ele cachete ni nini?
Venga, Laura, en el cachete.
Wakaambia, "Kiss him, kiss him, kiss him."
En el cachete. En el check.
Kata kidogo kidogo, pa kiss tu, mwa.
Venga, en el check. Venga.
Oh, kidogo kidogo nyuma ya video, mwa. Guys, mpaka akasema, "Oh, umeangukia mzungu guys, umeangukia mzungu. Umeangukia mzungu mti yangu. We ni mwatari, we ni mdeadly." Ah, guys, akachukua namba yangu pale haraka fast ya WhatsApp, akauliza jina yangu ya IG. Juu you know how this wazungu works man, then their account are always private. So ikabidi mimi ni friend request, then atoe hiyo VPN whatever inatoa ndio nipate account, then apate request yangu, then accept. So tuko friend. Wewe ukienda kumtafuta hautampata, ni mimi naweza mpata. You know what I'm saying? So kidogo kidogo tuko kwa friends, niko namba yake kwa namba yangu, nikutext sasa WhatsApp. Sasa yeye lazima atumie Google Translator. Same, lazima atumie Google Translator. So akisoma text na copy paste Google Translator, ananiambia what the girl Laura anasema, then I reply with English, anatumia Google Translator. It was really tiring guys, it was really tiring and tiresome man. Kwa inachosha. That night mazee nimerudi kwa nyumba. Oh, akili haifanyi guys, nimecrashiwa na mzungu. Ah, Mungu ananishukia na nimenyamaza. Sema, ah, it is what it is. Let me chill. Then nikamwambia auntie yangu, "You know what? Sirudi Kisumu tena kesho bado. Give me something like kama ka wiki hivi. Then tujue venye kutaenda. Let me kuna ina kuna mzungu ambaye kunipenda na natamani kumjua. Ikienda vizuri kwani mwai, kwani shida iko wapi? Hata ni nyonga na ni mdogo. Mimi ni rika yangu." Akasema, "Hiyo good. No problem. Nyumba ndio iko hapo, we lala, we ishi, we do your thing." Nikasema okay. Sasa that night akani text na akani video call, but sasa beshte yake na baada na translate. "How are you? Umekula nini? What are you doing tomorrow? Can we link up tomorrow? There is some project tunafanya, you can come join us." Good. So there were a bunch of Spanish friends that come. They were doing a certain program for the school going children, kids in Ukunda Diani town. Ukunda Diani town, yeah.
So they had a program walikuwa wanafanya fanya na facilitate the kids. Akasema, "You can come join us tomorrow, we're having this thing." Nini nini. Nikamwambia, "Say less, you know why? Because nita come through. Kwani ni nini?" The next day nimeamka pale maluku manini, shade na kofia, tuk tuk, haraka faster. Ngori town, tuko town. Tunamwambia niko town, akakama akanipiga. Alikuwa na driver wake akanipiga na driver wake manze. This guy even had a personal driver in Kenya, in Mombasa. Wakanikujia, tukaenda breakfast, tukapiga breakfast polite move ni nini. So tu best yake lazima ikuwe close. Tunaongea ana translate. "What do you think about us dating?" "Ah, yes, we can date. Yeah, there's no big problem. There's no big. You look like a nice guy." Of course, I'm always nice guy. Kwani mimi nakaa mbaya? Nice guy pale haraka faster. So that night mazee ikafika usiku, tukakam close usiku, tukacheza game fulani hapo kwa beach. Kidogo kidogo tu ni ma hug, yani macuddles zinataka kuniua, macuddles tu zinataka kuniua mazee, macuddles, macuddles guys, macuddles. Ushaikaliwa na mzungu? Mazee nimeshikwa hivi, mwili iko tu black on black on white, black on white kama zebra sasa. Kushikana tu polite mazee, tukakam close. Tukapiga okay guys. Katiba ikusomwa. Nawadanganya. Guys, katiba ilisoma kipengele moja na introduction ya pili. Yeah. Yeah. Mzungu na mimi. Wewe ni judge tu, wewe ni judge. Juu enyewe tulisoma kipengele moja na mbili. Hiyo usiku after kujuana for one day. Mimi si mcheap. Then hiyo siku mazee sikurudi kwa nyumba, nikapigia auntie nikamwambia, "Mazee aunt, sirudi kwa nyumba. Tumepata shughuli na wazungu tunafanya nao. You know what I'm saying? Tunafanya nao. Ehe, jijazie." So usiku mazee tu ni mapicha, tukaingia pale kwa Pizza Angel, hakuna Pizza Angel. There's a certain hotel in Diani, I can't even remember the exact name, but it's on a highway to the beach. Tumeingia hapo tukachafua food vizuri. Mavideo watu sana kuna video. Sasa mimi je sikuwa na time kutoa picha most labda sikuwa na time kutoa picha ku record video. You mean lazima nikuwe on mini hyper man. Yeah, what's up? Yeah. Oh, ushajua na wazungu. Yeah, ushajua na wazungu ni nini? So manze ikafika after 2 days walikuwa anafaa ku travel back to Spain. So manze akaanza kuniambia, "Oh, you know, I miss you. I wish you are just a Spanish. Maybe I'll come back to Kenya ni nini." Maki manze nikaenda nika stalk this lady on Instagram. This is a baller. First of all, X-ray, yani daktari wa X-ray. Ukitaka kwenda kufanya X-ray kwake una book appointment. That tells you a lot on someone. Wewe ni mtu ako na chingli. Huwezi book, yani wana book appointment ndio uende ufanyie X-ray na ni mde mdogo. Chingli haraka fasta. Kwenda kuangalia insights za Instagram. The ladies bowling. I think Kenya was the 36th country she's visiting. Na Maki she was only 23 years. So mpaka sasa as we speak leo 2026, late 2023. Means ako 26 years old. Age yangu mtu yangu. Anze it was so sad manze ana leave tena. Siku anatoka. Tukapatana tukapiga story kidogo kidogo, machum, makiss, machum, makiss, mahugs. Makiwa wazungu wako hapo tukasema okay, ni sawa, it is what it is. Tukapiga nikamwambia goodbye manze, see you. So since hata unarudi pia mimi itabidi nirudi wapi? Nirudi mtaa wangu Kisumu. So we maintained after amerudi manze, we maintained I think conversation for around one week, ikakuwa tu vizuri, 2 weeks ikakuwa vizuri, 3 weeks tunaongea tena translator, fourth week ikaanza sasa kudim dim kudim dim, like sasa ni kama anza kunisahau manze. Mimi niko hapa nafikiria kama Tile Park bro manze, mtaki nizae mzungu nini? Mtaki mtoto wangu akuwe Spanish footballer. Kwanza nishaanza ku create imagination in my head. The lady akishika tu ball manze azae huko Spain, automatically wewe ni mtoto Messi black, Messi nyeusi, Lamine Yamal wangu ako Spain. I was like, I think I was delusional by that time. So guys, the fifth week ikakuja, there was sasa communication ikadim totally, ikakuwa tu ni kuview tu IG stories na kuview WhatsApp status kidogo kidogo. Yeah. Then tukakuwa tu marafiki, then tukakuwa ikadim sasa tu tukakuwa like we never met even before. Mpaka saa hii as we speak guys, I saw her last Instagram post. She was having a boyfriend. He's dating right now. I think a Spanish guy. Niliona tu imeandikwa mia personal favorita. Nikajua tu my personal favorite person. Unajazia tunakuwa mtu akili yake iko juu. Mia personal favorita.
Yeah guys, and that's how kidogo hivi guys, mimi nilikuwa nimetoka mbali, nilikuwa na mzungu wangu polite pale Mombasa, napiga tu shughuli yetu. Yeah, and that's how it happened. The full story may come through. Niliwa promise na nikadeliver guys. Make sure tu una subscribe, una like, una comment, una share. Ikubamba sana manze, tell your mbogi about Jack Mkuru Gen-Zii. Na ikunai zaidi, waambie wapige subscription guys. Road to 500, road to 500 subscribers. Na wenye wamepiga subscription, shukran. I love you so much manze. Nawapenda, si niwapeni, nawapenda sana na sitawasahau guys. You know the journey is long and we got this. Au sio wadau? Alright. See you in a while. Yeah.